Asiye na huruma na anayetajwa kama mhalifu sugu Kenya kuwahi kushuhudia. Bernard Matheri Thuo almaarufu Rasta. Hii ni hadithi ya uhalifu, mawindo telezi ya mauaji sugu.
Very dangerous criminal.
Andamana nasi katika machimbo yake, mbinu na harakati za kivita dhidi yake na maafisa wa polisi.
Hii ni hadithi ya uhalifu, uhalifu uliotajwa kama wa hali ya juu ukilinganishwa na wa sasa. Kitengo chetu cha upekuzi kimeafiki kupiga mbizi na kuingia ndani ya machimbo ya watu waliokuwa wakiogopewa na kutajwa kama hatari kwa usalama. Hii ni hadithi ya uhalifu sugu.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu, jione dunia ina mambo yao, siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu, hao walimwengu si wazuri kwako kijana. Yao siku yasikiza, sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo.
Bernard Matheri Thuo aka Rasta alitajwa kama jambazi sugu katika historia ya Kenya. Jambazi aliyekuwa akisakwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za mauaji ya kikatili, wizi wa benki na wizi wa mabavu. Licha ya polisi kumsaka kwa udi na uvumba, polisi walishindwa kumkaribia wala kuvumbua mbinu alizokuwa akitumia. Wengi wanasema alikuwa na uhusiano na baadhi ya maafisa wa polisi waliokuwa wakimpasha habari kila anapowekewa mtego. Kwa muda mrefu Rasta anadaiwa kutekeleza uhalifu, kuua na wizi wa mabavu wakishirikiana na Jared Wambogo Munyeria Elias Wanugu, Anthony Ngugi Kanagi Elias Wacucu na John Kibera aliyejipa sifa ya kipekee ya kufukua maiti na kuiba jeneza. Katika orodha ya polisi, Rasta, Wanugu na Wacucu walitajwa kama makachinja na wahalifu sugu katika historia ya Kenya. Kila kukicha Wakenya walikuwa na hofu, huku mashambulizi dhidi yao yakizidi kunoga. Huku polisi wakizidisha mawindo dhidi ya Rasta. Rasta anadaiwa kufanya kosa kubwa katika maisha yake ya uhalifu. Kosa la kuwaua maafisa wa polisi waliokuwa wakidaiwa kushirikiana pamoja, kando na kuua maafisa wa polisi waliokuwa wakimuwinda. Nairobi, katika maeneo ya Parklands, ndipo afisa wa polisi wa kwanza alipigwa risasi na Rasta na kuuawa papo hapo, huku Rasta akifaulu kuponyoka kwa mara nyingine.
He has been a very, very dangerous criminal.
Kamishna wa polisi Shadrack Kiruki alighadhabishwa na hatua hii, na hapa ndipo kikosi cha Flying Squad kiliundwa huku zaidi ya maafisa 100 wa polisi wakipewa majukumu ya kumsaka Rasta. Katika vyombo vya habari, idara ya polisi ilitoa zawadi ya shilingi 100,000 kwa yeyote yule aliye na taarifa kumhusu Rasta ambaye alikuwa akisakwa kwa muda wa miaka 2. Rasta alitakikana akiwa hai au maiti. Baada ya maafisa wa polisi kujipata kubanwa, mikutano ya kisiri miongoni mwa maafisa wakuu wa polisi ilifanywa huku uamuzi wa kumwinda Rasta ukipewa kipaumbele. Majambazi wote waliokuwa wakimfahamu Rasta walilazimishwa kutoa taarifa kwa polisi kuhusu mienendo ya Rasta. Kamishna wa polisi naye alimtaja Rasta kama hatari kwa usalama. Je, walifaulu kumpata?
A further follow-up on the same information led officers from Flying Squad to the residence of this gangster at Umoja Estate Phase 2 in Nairobi here, where two lady occupants of the house were arrested, and on interrogation, one of the ladies confessed to be a lady friend to the gangster, that is Rasta, in this matter, or I can say maybe a woman friend. The other one claimed to be a niece to Matheri. A search was carried out in that house, and two AK-47 automatic rifles plus 53 rounds of 7.65 millimeters of ammunition were recovered in there.
We have been very concerned about his being at large because he has been shooting people without mercy. And that is why we did put a lot of people on his trail.
Agosti 31 mwaka 1997, polisi walipashwa habari ya kuwepo kwa jambazi huyo mjini Murang'a huko Kereaine. Zaidi ya maafisa 100 wa Flying Squad kutoka Nairobi wakisaidiana na wale wa Murang'a walipiga kambi na kuzunguka boma ya Bernard Matheri Thuo almaruf Rasta. Wasilokuwa wakijua ni kwamba Rasta tayari alikuwa kashaondoka katika majengo haya yake na kuelekea katika boma ya mke wake wa pili kupumzika. Bila kupoteza wakati, operesheni dhidi ya Rasta ilielekezwa katika boma hilo. Hapa polisi walijipanga kwa mashambulizi zaidi. Muda mfupi baadaye, hatimaye mhalifu sugu Rasta aliuawa, huku polisi wakifyatua risasi angani kama ishara ya ushindi dhidi ya jambazi sugu aliyewahangaisha kwa muda mrefu.
Kilichofuatia ni mwili wake kuondolewa mahala hapo mara moja.
Munene wa borithi nĩ ndĩrenda anyonie mwĩrĩ wa mwana wakwa.
Ni katika boma iliyo nyuma yangu ndipo zaidi ya maafisa 100 wa kukabiliana na uhalifu waliweza kufika hapa kabla ya kuzingira nyumba hiyo na kumuua Rasta papo hapo katika makabiliano yaliyochukua takriban saa 2.
Jina yangu yote ni Dorcas Nyambura Matheri, bibi ya Bernard Matheri Thuo, alias Rasta.
Miaka 7 baadaye, mke wa Rasta kwa mara ya kwanza alipasua mbarika na kusema kuwa licha ya kuuawa kwa mumewe, Rasta alikuwa mtu tofauti na taarifa za polisi.
Rasta alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa mtu wa watu na yeye hana vita, alikuwa mtu polite.
Ulishawahi jua anafanya kazi gani? Ashakwambia?
Hapana. Nilimuona tu akikuja, nilijua yeye ati ni mfanyabiashara, lakini sijui ni biashara gani. Alikuwa mtu mzuri. Hata kuna wakati tulikuwa tukiongea na yeye akaniambia sio yeye anauana. Hata kuna watu wengine walikuwa wanasikanishwa na hawa wanaitwa Wanugu, Wacucu, lakini nikamuuliza akaniambia hawa watu hata yeye hawajui. Hapo mbele nilikuwa nimemuogopa sana, lakini wakati tulikuwa tumeongea na yeye akaniambia kuhusu serikali. Akaniambia ni serikali, hiyo serikali ilikuwa hapo mbele ati yani mkikosana na hiyo serikali hakuna pahali ya kuelewana. Kwa hivyo akaniambia yeye atajificha mwenyewe mpaka hiyo serikali iishe.
Kuuawa kwake, polisi wangapi walikuja kumuua?
Walikuwa zaidi ya 100. Walikuwa wengi sana, zaidi ya 100. Walikuja, waliingia, wakamtafuta, wakamkosa, wakaenda direct. Kuna nyumba ingine, boma ingine ikiwa hapa chini, lakini ni nyumba tu kwa mama yake. Wakamtoa huko, wakamkuta huko. Yeah.
Nini ilitokea walipomuona?
Walianza vita. Walikuwa wamedirect hapa pale, yani pahali alipo, sijui ni nani, kwa sababu waliingia tu mahali alipo, akagoga goga, yeye akaongea, wakaanza kupiga hiyo nyumba na marisasi. Yeye mwenyewe alitoka, wakaanza kufita na hiyo askari.
Walikaa masaa mangapi wakipigana?
Zaidi ya masaa 2.
Bibi yake alikuwa amepigwa risasi ngapi mwilini?
Zile tuliona, kuna moja ilikuwa hapa, ilikuwa mingi, sijui ni ngapi,
Dorcas pia hakuponea, kwani yeye na wanawe walijipata mashakani.
ilituharasi. Ikiingia hapa tukiwa tunakula, ni kwanza kuharasi, hata chakula kumwaga. Tukaambia mume wetu anaua watu, anaendelea kuua watu, hata sisi wanaweza kutuua, something like that. Hata kulikuwa na ng'ombe zangu zikakufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ikiingia serikali watoto wanatoroka, na mimi nikaanza kuwatafuta hivi. Kulikuwa kubaya, hata hakuna mtu, hata saa hii hakuna mtu unaweza kumuona akiingia kwa ile geti. Watu wote waliogopa hii boma.
Safari ya Bernard Matheri Thuo aka Rasta ilifika kikomo licha ya wenyeji kumtaja Kama mkombozi wao.
Yeye sio mtu mbaya, alikuwa mfanyabiashara hapa katika nini Kiriaini. Kwa hivyo sioni ati yeye ni mtu mbaya, alikuwa mtu mzuri kwa kazi yake vile alikuwa akikaa katika biashara ya Kiriaini.
Alikuwa anakuja na ile mtoto wangu malikuwa anasoma naye. Makasoma alafu makakuja kukula chakula alafu narudi kwa shukuru. Makaniwacha hapo kama bia edeni kwa shukuru. Yeye naye akasema na hiyo mtoto wangu, mimi siku ile mimi tatajirika itakuwa nikikupata na ndege iko juu. Nilikuwa anajua yeye alikuwa mtoto kama huyu nakuja hapa. Alikuwa mtoto mzuri, lakini alimegeuka siku ile anakuwa mtu mkubwa. Kwa maana kufatana na wengine. Kama akifatana na wengine, unajua mtu anaweza kugeuka na wewe sikujua yeye anaenda namna gani. Alafu.
Tulikuwa nasoma na Rasta. Tukisoma naye, mimi sikuwa na maneno yake mabovu. Tukasoma naye kutoka standard 3 mpaka standard 8, standard 7.
Alikuwa na mambo mzuri, lakini saa ile alikuwa mtu mkubwa, alafu akanunua bibi yake ya kwanza, alikuwa mzuri tena. Akienda Nairobi ndio alifanya mambo hii, tukisikia tukasikia ati ni muivi, lakini siku ile anakuja hapa kusalimia wa mama yao, yeye akakuja mtu mzuri. Siku moja 1970, 1997, 97, no 95, hapa akaivwa hapa Kiriani, akaivwa ndio tulijua ni muivi. Akaivwa hapa Kiriani, tukasikia ni yeye. Yeye akasema mtu akitaka kuiva anifuate nikamuonese pahali ataona kazi hii ya kuiva. Hiyo siku ndio tulijua ni muivi. Kutoka sasa alikupa. Lakini miaka hiyo ingine alikuwa mzuri sana na mpole tena, mzuri sana. Hapa hafanyi kitu baya, hapa alikuwa akifanya mzuri tu. Mkikutana naye akakupatia nini ĩtagwo atĩa, agakũhe gĩtĩo gĩtagwo atĩa, akakupa heshima na ukasikia ni mzee mzuri sana.
Heshima. Kinyume na wahalifu wengine, Rasta aliwajengea wanawe wanane na mabibi zake wawili nyumba hizi za kifahari hapa Kiriaini kabla ya kuuawa kwake. Kuuawa kwake kulifungua ukurasa mpya na mwanya zaidi ya kuuawa kwa wahalifu wenzake. Baada ya mkwaruzano wa miaka na mikaka kati yake na maafisa wa polisi, hatimaye ziara yake Rasta ilifikia kikomo baada ya kulazwa katika kaburi hili. Mohamed Ali, KTN Leo, Kiriaini, Murang'a.
Baba na mama waliniusia, ewe kijana, kuwa mwanangu, jione dunia ina mambo yao, siku yasikiza. Sasa mimi najuta kweli naji.